Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Imran aya 168 anasema bismillahir rahmanir rahim, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema wala tahsabanna, na kabisa usiwadhanie kwamba alladhina qutilu fi sabilillah, wale ambao kwamba waliuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikuwe ni mwenye kudhania kwamba amwata, yani wamekuwa ni wenye kufariki na ndo masala yao imeisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bal ahyaun, bali hawa ambao kwamba waliofariki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako hai, inda rabbihim yurzakun, kwa Mola wao wanafanya nini? Wanaruzukiwa. Hiyo ni
Kufa kwao sio sawa na mtu wa kawaida.
Naam, kufa kwao yani sio sawa na mtu wa kawaida kwamba masala yake imeisha hapa duniani ndio basi tena, bali wako hai kwa Mwenyezi Mungu na wanaruzukiwa. Na katika uhai ni kwamba athari yake bado itazidi kuonekana. Yani ile athari yake ambayo kwamba yeye amefariki, lakini zile athari zake ambazo kwamba amekuwa ni mwenye kuzifanya, ambayo kwamba amekuwa ni mwenye kusimama nazo, zitakuwa ni zenye kuendelea kwa njia moja au nyingine. Alafu Mwenyezi Mungu anasema farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yazanun. Hiyo ni aya 169 katika sura ya Al-Imran. Aya pili Maulana ambaye kwamba ndio itatufungulia pia baath. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 154 anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Anasema wala msiseme, wala taqulu, wala msiseme. Katika wanalugha wanasema wala taqulu, wala msiseme ni kama inaingia katika hurma, yani msijaribu kusema kwamba liman yuqtalu fi sabilillah, wale ambao kwamba wanauawa katika njia nani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao masala yao imefanya nini, imekwisha. Mwenyezi Mungu anasema bal ahyaun. Unaona katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anasema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, na katika aya anasema bal ahyaun walakin la tash'urun.
Nyinyi ndio mhisi.
Naam, nyinyi ndio mhisi. Lakini sisi tunaona kwamba wako nini? Wako hai. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba kilichotokea kwa imam, watu wasidhani kwamba ndo masala yake imekwisha, ndo mwisho wake, ndo nini, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumruzuku.